Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jina ninaitwa Alphonse Lusako, ni mwanachadema, ni kijana ambaye nimejiunga chama hiki mwaka 2011 Februari, nikiwa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni kijana ambaye nilikuwa kwenye kamati ya uratibu wa CHASO, Chadema Student Organizations. Kitovu cha CHASO Tanzania kilianzia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na kikasambaa nchi nzima. Kwa hiyo vile vile ni mtangazania wa kugombea wenyekiti wa baraza la vijana BAVICHA Taifa. Nimekuwa na historia ya kuwa mwanachama mwaminifu kwenye chama hiki, lakini vile vile nimekuwa mgombea wa ukatibu mkuu BAVICHA Taifa mwaka 2014. Vile vile nimefanya harakati huru kwenye asasi zisizo za kiserikali. Nimefanya harakati katika mtandao wa wanafunzi Tanzania unaitwa Tanzania Student Networking Program, nikiwa katibu mkuu wa mtandao huo. Lakini vile vile nimekuwa mwangalizi, afisa msaidizi wa uangalizi wa haki za binadamu katika kituo cha sheria na haki za binadamu. Kwa muda mwingi nimefanya harakati kwenye taasisi zisizo za kiserikali. TSNP kama unavyojua, mtandao wa wanafunzi Tanzania, lakini vile vile nimefanya harakati katika kituo cha sheria na haki za binadamu. Sasa kwa nini nagombea baraza la vijana taifa? Kwa nini nimetoka kwenye asasi zisizo za kiserikali nimeamua nije kugombea baraza la vijana taifa? Kitu cha kwanza, tunafahamu situation ya nchi yetu kwa sasa, masuala ya uminywaji wa demokrasia, lakini vile vile maisha yangu ya kimapambano tangu chuo kikuu cha Dar es Salaam mpaka sasa nimefanya in small scale katika asasi zisizo za kiserikali, na nimeona kugombea baraza la vijana taifa ni kuwasemea vijana wote Tanzania. Kwa hiyo nimeongeza wigo, natangaza nia kugombea nafasi hii kwa sababu naamini naenda kuungana na vijana wengi katika kutetea haki zao na masuala yote ambayo yanahusu vijana. Kwa hiyo sababu kubwa ya kuwania baraza hili ni moja tu, tunataka mapinduzi ya kisiasa katika taifa hili. Tunataka tutengeneze mobilization ya pamoja ya vijana ili tukomboe taifa hili katika midani ya siasa. Kwa hiyo naombeni, mchakato ya uchujaji unaendelea. Mungu akijalia, nikipitishwa na kamati ya mchujo nitakuwa mgombea rasmi. Watanzania wote na wapenzi wa chama hiki, naombeni mniunge mkono. Asanteni. Iko hivi, baraza la vijana kihistoria, hii ni awamu ya tatu ya baraza, na kila baraza limekumbana na muktadha wake, limekumbana na mazingira tofauti ya utawala. Katika mazingira ya sasa, utawala wa awamu ya tano, kumekuwa na uminywaji mkubwa sana wa demokrasia. Viongozi waliopita wamefanya kwa muktadha wao, na sisi ambao tunatamani kuchukua baraza tunaamini tutafanya kwa nafasi yetu. Kwa hiyo nachoweza kukisema ni kwamba baraza la vijana lililopita limeweka msingi wa sisi ambao kama tutapewa ridhaa tutaenda kuboresha zaidi. Nachoweza kusema pia, siasa zimebadilika. Tanzania hakuna uhuru wa vyama vya siasa kushiriki katika chaguzi. Nimekuwa kwenye asasi nikitetea hizo haki kwa skeli ya asasi zisizo za kiserikali, na tumefungua kesi nyingi za kesi mkakati za kupigania demokrasia nchi hii. Kwa nimeona ni bora nigombee baraza la vijana ili tuungane na vijana wengi katika kupigania demokrasia nchi hii. Nimesema taifa letu linahitaji transformation ya politics, na nagombea ili nishirikiane na vijana wenzangu namna gani tunaweza kutransform politics za nchi hii. Kwa hiyo tuna kazi moja kuu kama vijana wa Tanzania. Tuna kazi ya kufanya mobilization na umoja wa kupigania taifa letu. Kumbuke nchi yetu inaongozwa kwa mujibu wa katiba na sheria.
Tuna sheria za vyama vya siasa. Mmeshuhudia mchakato wa uchaguzi, CCM wameenda kufanya uchaguzi peke yao, na ni majuha tu wanaoamini kwamba CCM wameshinda kwa asilimia 99.9. Sasa sisi kama vijana ambao tunaumia na siasa, maana siasa zinaathiri harakati nyingi sana za vijana Tanzania, tumeona tuchukue hii nafasi, kama nitapewa ridhaa, tuunganishe mawazo ya vijana katika taifa hili kutransform politics. We want democracy, we want freedom katika nchi hii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.